Karibu kwenye eneo yangu na Nasir Khalfan tupige na story namna ambavyo ameona mwenendo wa ligi kuu muda mrefu hatujapiga na story. Tumempa kwanza gepo, mechi 8 zimeshachezwa, tuwe tathmini yake. Kelele zimekuwa nyingi, waliotarajiwa kufanya makubwa mpaka sasa hivi magari yao yamestack. Tusiwatarajia wakina Suleiman Mwalimu ndio wanaongoza mskanio wa ufungaji bora, lakini pia atazungumza, kelele zimekuwa nyingi sana kwa waamuzi, hawajui wanakosea, lakini tathmini yake kwa magolikipa wa ligi yetu, maanake wanafungwa magoli ya kufanana. Tatizo ni makocha ama ni upepo tumeamua kuwapitia magolikipa wetu? Lakini pia kuna magoli mengi ya offside yamefungwa. Atatoa tathmini kama ni kweli offside ama tu mashabiki wanaona tofauti. Lakini kubwa zaidi msimamo wake, bado Simba haipi nafasi ya kuwa bingwa na haioni katika top 4 ama top 3. Tuko naye hapa nasi tuko vizuri,
Safi, alhamdulillah. Vipi na wewe?
wema.
Alhamdulillah.
Tumeshuhudia burudani ya NBC Premier League. Kwako mchezo wa michezo 8 mpaka 9, nini tathmini yako katika michezo hii ambayo imechezwa hivi sasa?
Oh, ligi imeanza vizuri. Nafikiri timu nyingi ambazo zilipewa nafasi ya kufanya vizuri zimeanza vizuri. Timu ambazo hazikuboresha squad zao vizuri tunaona kidogo kuna tabu wanapitia. Kwa mimi binafsi yangu mpaka hivi sasa ligi kwa kiasi kikubwa nilichokitarajia nimekiona kikitokea.
Tumeona Young Africans alikuwa hajapoteza mchezo wote na wala hajaruhusu goli, lakini ameenda kuruhusu goli lake la kwanza, lakini ameenda kupoteza mbele ya Azam. Ni sahihi Yanga kupoteza katika mchezo dhidi ya Azam ama Yanga alionyesha dalili za kupoteza huko nyuma ndio ameenda kudondokea kwa Azam?
Hakuna cha kushangaza, sio tu dhidi ya Azam, lakini hata angefungwa na Kane sijui, kwenye mpira hamna cha kushangaza. Kwa ni matokeo ya kawaida kabisa. Licha kwamba Yanga alicheza vizuri, alicheza vizuri sana. Kwa ni matokeo ya mpira, credit pia kwa Azam, nao walicheza vizuri, discipline yao waliwaheshimu sana Yanga licha kwamba walikuwa wana advantage ya mchezaji mmoja zaidi. Kuonekana kwamba alikuwa anaenda kupoteza, siwezi kusema kwamba nilikuwa naona Yanga anaenda kupoteza lini, lakini mi toka ligi inaanza bado naamini performance ya Yanga inaweza ikawa kubwa zaidi ya hii. Siamini kwamba hii ndio performance ama peak ya Yanga. Naamini wanaweza wakashoot zaidi ya hapa. Kuna wachezaji wao wengi bora bado hawajaweza kuperform kama inavyohitajika. Kwa hiyo Yanga wanaweza kufanya zaidi ya hichi, licha kwamba hata wanachokifanya hivi sasa ni kizuri na kinaweza kuwasaidia wao kumaliza kwa nafasi nzuri.
Msimu uliopita Yanga anafunga 5-5. Msimu huu ni goli moja, ni michezo mitatu ndio amefunga mabao mengi, kwa maana ukitoa mechi dhidi ya Pamba alishinda bao 4, lakini mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania ameshinda goli 2. Hii sio piki ya Yanga na watu hawajaizoea Yanga hii ambayo inafunga goli moja na goli lenyewe ni kama watu wanahisi ingine offside, ingine kama ndondokela. Unadhani nini kimebadilika kwa Yanga?
Mi sina shida na ushindi wa goli moja, mbili au tatu. Mi shida yangu ni kwenye performance zaidi. Unaweza ukashinda goli tatu lakini hiyo mechi ukawa hujaperform vizuri, lakini umekutana na mpinzani ambaye ni dhaifu sana. Ama unaweza ukashinda goli moja lakini ukawa umeperform vizuri lakini umekutana na mpinzani ambaye ni imara. Kwa hiyo shida yangu mimi ipo kwenye performance zaidi ya kuangalia ushindi umekuwa ni wa magoli mangapi. Kwa hiyo kuna sehemu unaweza kuelewa kwa nini Yanga wana perform hivi hivi sasa, ufinyu wa ratiba. Wamekuwa na ratiba ambayo ni tight sana. Hapa katikati wanaweza wakapumzika siku mbili, siku ya tatu wakacheza mechi. Kwa hiyo kuperform kwenye level hiyo inaweza ikawa ni ngumu, lakini hata wakati ratiba haibani hivyo, kuna baadhi ya mechi Yanga walikuwa hawaperform kwenye ngazi hiyo. Mfano mechi dhidi ya Kane mwanzoni kabisa mwa msimu, mechi dhidi ya Kagera, Yanga hakuperform kwenye level ambayo inahitajika. Kwa hiyo nafikiri wanacho cha kuboresha wenyewe, na kwa kuboresha zaidi ni kwa wachezaji wao. Umezungumza timu haifungi magoli mengi. Timu haiwezi kufunga magoli mengi kama wachezaji wako wengi wa mbele hawapo kwenye ubora wao. Prince Dube ndio anaonekana ndio mshambuliaji namba 1 wa Yanga. Hajaanza msimu vizuri, anaonekana yupo taratibu sana, yupo slow kupitiliza. Kwa hiyo ili magoli yawe mengi inahitaji pia mshambuliaji wako awe active, awe active, aonyeshe speed muda wote wa mchezo, ajiengage na upatikanaji wa magoli. Hakuna goli kwake, hakuna assist. Kwa hiyo kuna Ifinya Yanga kuonyesha makali yao kwenye upatikanaji wa magoli. Top scorer wao msimu uliopita Stephane Aziz Ki hajaanza ligi kama jinsi Pacome ni kwenye hizi mechi tatu ndo ameonekana yule Pacome at least yule, lakini kwenye mechi nyingi za ligi naye hakuperform kwenye level hiyo. Kwa kuna scenarios nyingi, lakini upatikanaji wa magoli mengi haujaonekana sana msimu huu kwa ajili ya wachezaji wengi wa Yanga wa eneo la mbele pia wengi hawajaperform kwenye level ambayo inahitajika.
Hapo hapo kwenye kufunga pa safu ya Yanga bado wanaendelea kusuasua. Waliotarajiwa Pacome na Baleke, Dube, lakini bado Mzize kila anapopata nafasi anakuwa ni tofauti na hao waliotarajia. Nini ambacho unakiona kwa Mzize kukompiti na hawa ambao wanatarajiwa kufanya vizuri lakini bado mpaka sasa hivi wanaendelea kusuasua?
Nachokiona kwa Mzize au? Naona Mzize anafanya kazi nzuri. Unajua sio rahisi kupambana na watu wachezaji wa kigeni. Mfano Dube anaitwa hata kwenye timu yake ya taifa. Hujamtaja Msonda, lakini Msonda yupo hapo pia, national team player wa Zambia. Hapa karibuni alifunga goli kwenye mechi ya Zambia. Kwa hiyo sio kitu kirahisi ambacho anakifanya Mzize, na of course kinachompa nafasi ni quality yake na sifa zake kama mshambuliaji. Mbali na kufunga magoli, lakini kasi yake, anaweza kupenetrate kwenye maeneo ambayo ni finyu, anatumia speed na nguvu yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri, bado kijana, lakini ana sifa ambazo zinamfanya yeye kuja labda baadaye kuja kuwa mshambuliaji wa daraja la juu sana. Kuja kuwa nafikiri inategemeana na yeye jinsi gani ambavyo anaweza akaboresha zaidi maamuzi yake. Sifa tayari anazo, ana nguvu, ana kasi, anaweza kutokea pembeni, kushoto, kulia, kote anaweza. Kwa hiyo kilichobaki kwake ni kuboresha silaha zake. Kama unaweza kufanya runs pembezoni mwa uwanja, katikati, unatakiwa kuzifanya hizo runs ziwe effective zaidi. Unaweza kucombine na wenzako, unatakiwa kujua muda gani unatakiwa kupiga pasi, muda gani ulazimishe kufunga. Lakini ukiwa unaji comfort mwenyewe unaweza kuwa na sifa nzuri, lakini usiweze kuzitumia hizo sifa zako. Kwa hiyo mimi naamini kama Mzize anaweza kuzinoa vizuri zile sifa zake na akazitumia zikawa effective, ana uwezo wa kukaa meza moja na mtu kama Prince Dube, ana uwezo wa kukaa meza moja na mtu kama Musonda. Kwa hiyo hii nafasi ambayo anapewa hapatii kwa bahati mbaya, kwa ajili ana huo uwezo. Kwa hiyo kilichobaki kwake ni kujinoa zaidi.
Neno moja kwa Prince Mpumelelo Dube, kuna watu makundi yako mawili, wengine washamkatia tamaa, msimu ushakuwa mbaya kwake, kuna wengine tumpe muda kwa wanarejea kile aliyowahi kukifanya ndani ya NBC Premier League.
Dube nafikiri yeye mwenyewe anajua nini ambacho anatakiwa kufanya. Ni mshambuliaji wa daraja la juu, ameshafunga sana magoli. Kwa hiyo kazi yake anatakiwa uweke mpira kambani. Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anajua mpira vizuri alafu anaweza akakatia tamaa quality kama ile aliyokuwa nayo Prince Dube. Akiwa kwenye ubora wake, kila mtu anajua nini ambacho anaweza akafanya, namna gani ambavyo anaweza akaathiri mchezo, anaweza akafunga yeye, tena anaweza akafunga magoli ya kila aina. Kwenye penalty box anaweza kumalizia nje, anaweza kushoot, anaweza kutengenezea wenzake nafasi. Kwa hiyo kuna goal and assist pale. Tena vitu vyote hivyo anaweza akavifanya kwa njia tofauti tofauti. Changamoto iliyopo ni kwamba yupo kwenye klabu kubwa kama Yanga, klabu ambayo yenye mahitaji makubwa na wana msuli wa kifedha. Kwa hiyo usipo perform vizuri msimu huu, msimu ujao tegemea kwamba watu wataenda kuingia sokoni na kuboresha hapo. Akiboresha, pressure inaanza kutengenezeka kwako, utaweza kuendana na huo ushindani. Usipoweza kuendana na ushindani, basi kirahisi unaweza ukatoka. Nafikiri mfano mzuri kwa Prince naweza kawa ni alichopitia Aziz msimu wake wa kwanza ndani ya Yanga. Hakuanza vizuri. Yanga hawakusema kwamba wewe Aziz msimu huu hujaanza vizuri, ulikuwa ni wa adaptation time, msimu ujao nafasi hiyo hapo cheza. Yanga walienda kuboresha kwenye ile nafasi ya Aziz. Walienda kumchukua Max, walienda kumchukua Pacome, au wote wawili ni namba 10 waliletwa kwenye nafasi ya Aziz. Lakini Aziz naye akakomaa, akashindana nao wale. Kwa hiyo ikamlazimu mwalimu kudesign system ya kutumia namba 10 watatu. Na Aziz akaperform vizuri sana msimu uliofuata. Kwa hicho anachokipitia hivi sasa Dube sio mwenendo mzuri, lakini naamini kama anaweza kurudisha ubora wake, ni mshambuliaji ambaye anaweza akaendelea kupata nafasi ndani ya Yanga, lakini haiwezi kuwa kwa maneno, haiwezi kuwa kwa historia kwamba wewe ulishawahi kuwa mshambuliaji mzuri.
Inahitajika ije kwa vitendo, aanze kufanya. Sasa akianza kufanya, of course nafasi ndani ya Yanga mimi naamini bado anayo.
Pacome amegoma kuongeza mkataba, anataka sign fee kubwa na mshahara mkubwa. Hizo